Will not shy to restrict any right to the extent of the House recognizing that recognizes, protects and safeguards the sovereignty of this country, the morals of this country, the cultures, and will always legislate for our people.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limemuhimiza Rais wa Uganda Yoweri Museveni aukatae mswada wa sheria inayopinga mahusiano ya watu wa jinsia moja uliopitishwa jana Jumanne na bunge la nchi hiyo. Shirika hilo limetahadharisha sheria hiyo ni shambulizi kubwa dhidi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Bunge la Uganda lilipitisha sheria inayofanya kuwa uhalifu kujitambulisha kama mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja, huku likiwapa maafisa wanaosimamia utekelezaji wa sheria mamlaka mapya mapana kuwalenga raia wa Uganda ambao tayari wanakabiliwa na ubaguzi wa kisheria na unyanyasaji wa umma. Spika wa bunge la Uganda, Anita Annet.
This house will not shy.
Bunge hili halitasita kuzuia haki yoyote kwa kiwango cha bunge hili linalotambua kulinda na kulinda uhuru wa nchi hii, maadili ya nchi hii, tamaduni, na daima litatunga sheria kwa watu wetu. Hivyo ndivyo wengi walivyofanya leo katika bunge hili, wabunge 389.
The 389 members of parliament.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch, sheria hiyo mpya inaonekana kuwa ya kwanza kupiga marufuku kujitambulisha kama msagaji, shoga, basha au mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja ambayo tayari ni marufuku nchini Uganda. Wanaunga mkono sheria hiyo mpya wanasema inahitajika kuwaadhibu wanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja ambao wanasema wanatishia maadili ya kitamaduni katika taifa hilo la kihafidhina na kidini la Afrika Mashariki. Pamoja na mapenzi ya jinsia moja, sheria hiyo inapiga marufuku kutangaza na kuhamasisha ushoga na usagaji pamoja na nia ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Mbunge wa wilaya ya Amuria, Musa Ecweru.
In our country, we will have our morals.
Katika nchi yetu tutakuwa na maadili, tutawalinda watoto wetu, na tunatunga sheria hii kwa ajili yetu, tunatunga sheria hii kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wa watoto wetu. Nchi hii itasimama kidete, na mara sheria itakapopitishwa, tunaenda kuimarisha mamlaka ya maafisa wanaosimamia utekelezaji wa sheria ili kuhakikisha mashoga hawana nafasi nchini Uganda.
Have no space in Uganda.
Ukiukaji wa sheria hiyo utasababisha adhabu kali ikiwemo kifo kwa kile kinachoelezwa kuwa makosa makubwa ya ushoga na usagaji na kifungo cha maisha jela kwa mapenzi ya jinsia moja.